Ukombozi ya kwanza ilileta uhuru, ikafukuza wazungu kutoka hapa. Ya pili ilileta katiba mpya. Ya tatu na ya mwisho ya uchumi, the economic liberation of Kenya, na ni ya vijana na kina mama. Vijana, mko tayari? Mko tayari? Wangapi wako tayari? Nione kwa mkono.
Mheshimiwa Raila Amolo Odinga is the fifth president of the Republic of Kenya. Watu wa press, you can bear me a witness. I have said time and again that on 9th of August, the victor, the winner of the elections shall is mandatory, shall be Raila Amolo Odinga, na ndiye atatengeneza uchumi wenu na ndiye atafanya kila kitu.
Ai, mi nauliza, Ruto anasema anataka kuwa rais ya Kenya. Anaweza fanya rally kama hii Nairobi? Anaweza fanya rally kama hii Nairobi? Anaweza fanya rally kama hii Nairobi? Jambo la pili, Kenya haiwezi kuongozwa na wezi wawili. Mnakubali wezi wawili? Ruto ni mwizi, Gachagua ni mwizi. Ati Ruto, ati president ni mwizi na deputy yake ni mwizi. Mnaweza kubali hiyo? Na mwizi ni nani? Na mwizi ni nani?
Baba Raila Amolo Odinga, leo tumeona wale wamechagua their deputy na ni mwizi. Baba, please make sure you give us somebody with a reform agenda. Na tafadhali baba, sisi kama wamama tumeahidiwa kwa muda mrefu sana. Let it be a woman. Let it be a woman in Jesus' name.
Walitudanganya hawa jamaa wa UDA ati kazi ya kwanza watafanya haitakuwa kubadilisha katiba, ati itakuwa kubadilisha uchumi. Leo hii tunaambiwa siku 14 ya serikali mbaya ya UDA, ati kitu ya kwanza wanafanya ni kubadilisha katiba, walete prime minister. Nataka kumuuliza Ruto, ulisema utabadilisha mfumo wa uchumi kwanza. Kwa hiyo siku 14 utakuwa umetatua shida za uchumi ndio uingie kwa katiba? Atakuwa ametatua kweli? Na baba, sisi tunaangalia kikosi ambayo uko hapa nayo. Hawa watu sisi tunawaamini baba, mmoja wao awe naibu wako, tusiwe kama wale jamaa wengine, mwizi ameenda kutafuta pwaguzi. Sasa tiketi ni mwizi na pwaguzi, mwizi na pwaguzi.